Karibu sana ikiwa leo ni Jumapili ya Disemba 23. Hii ni Dailynews Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Kama kawaida kila siku tunakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vinakuwa zimeandikwa kwenye gazeti la leo, siku ya gazeti la Sunday News, lakini pia gazeti la HabariLeo Jumapili. Tunatazama habari ambazo zinakuwa zimeandikwa na matukio mbalimbali ambayo yameandikwa kwenye magazeti haya ambayo kimsingi yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni pia zina sheheni kwenye magazeti hayo. Basi nitakufahamisha vichwa hivyo vya habari, lakini kwanza nikufahamishe neno moja la Kiswahili ambao pia ni msamiati, na msamiati wa leo ni neno nandu. Nandu ni nyota ambayo huonekana angani ikiwa inang'aa sana majira ya alfajiri. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ndio ambayo inatusaidia kupa ufafanuzi wa maneno kama haya ya Kiswahili. Karibu sana. Nianze na ukurasa wa mbele kwenye gazeti la HabariLeo Jumapili. Kubwa imeandikwa rubani Mtanzania aishusha Airbus da, katika ukurasa wa 17 undani wake umesheheni huko. Lakini wapinzani wavutana muswada wa vyama vya siasa. Habari nyingine, maofisa utumishi 56 wafyekwa mishahara kwa uzembe. Undani wake pia upo leo kwenye gazeti la HabariLeo Jumapili. Jaji mkuu Kenya mkewe wanusurika kifo, katika ukurasa wa 3 undani wake kuhusiana na habari hiyo basi upo ukipata nakala yako ya gazeti hili la HabariLeo. Ikiwa upande wa michezo habari kubwa, Simba yaapa kufa na Nkana, lakini pia Mtibwa ya aga CAF na Arsenal ya nyoosha Burnley. Haya, kwenye ukurasa wa michezo kwenye gazeti hili leo la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari hizo. Ukipata nakala yako basi unaweza kusoma. Hivyo ni vichwa tu vya habari kwenye upande wa gazeti hili. Na kwenye upande wa gazeti la Sunday News, habari kubwa mamia ya wasafiri wa kwama Ubungo. Haya, undani wake kuhusiana na hali hiyo usafiri basi leo imeandikwa kwenye gazeti hili la Sunday News. Lakini pia Rais Magufuli akupokea ndege mpya leo aina ya Airbus 220-300 kutoka Canada, na watoto chini ya miaka 10 wapo katika hatari ya kupata magonjwa ya kuambukiza kwa njia ya hewa. Kinachosababisha au kwa nini? Basi hayo yote leo yapo humu kwenye gazeti hili la Sunday News. Kwenye upande wa michezo, Mtibwa si riziki yatupwa nje shirikisho Afrika, lakini pia Simba waahidi kupindua meza leo dhidi ya Nkana. Haya, hayo yote basi yatajiri pale leo katika mchezo wao. Lakini pia Simiyu Shinyanga watamba michezo ya mwisho wa mwaka. Hivyo ni baadhi tu ya vichwa vya habari kwenye upande wa gazeti hili la Sunday News leo, na vichwa vya habari pia kwenye ukurasa wa mbele. Na lakini pia leo kunakuwa na safu mbalimbali ambazo zinapamba gazeti hili, picha za matukio yote ya wiki, lakini pia kunakuwa na habari za makala mbalimbali ambazo pia kimsingi zinaandikwa kwenye magazeti haya yote. Ukipata nakala yako basi unaweza kufahamu pamoja na matangazo ya ajira pamoja na zabuni ambazo zinatangazwa kwenye magazeti haya. Asante sana. Mimi naitwa Brown Jonas na nikutakie siku njema ya Jumapili.